Mimi kwa kifupi, kumsikia mdogo wangu Lukamba amezungumzia lile jambo, kwanza nilimshangaa kwa sababu jambo alimuhusu yeye.
Mm.
Sherewa, jambo alimuhusu yeye. Alienda kufanya biashara na Didi ni Diamond na ametumia gharama kubwa sana kwa sababu kuitangaza nchi yetu ya Tanzania. Diamond anaenda pale kuisimamisha bendera ya nchi, ndio maana akaenda kufanya biashara na Didi, biashara na Didi ya muziki wake. Diamond anatafuta kutanuka, kusogea zaidi, kwenda mbali zaidi. Kwani Harmonize ndege Ulaya?
Mm.
Habahatiki kukaa na wasanii wakubwa, anabahatika lakini kukaa na wasanii wakubwa ambao si wakubwa sana, ambao kama sisi Tanzania tunawaogopa. Kuna manguli ambao si wenyewe tunawaogopa. Kwa hiyo Diamond akienda tuseme Harmonize akienda kukaa na Snoop Dogg Dogg, tusemeje? Haya, tunamzungumzia Burna Boy kwa lipi? Burna Boy albamu yake ilisimamiwa na Didi, nani ajui? Albamu yake nani ajui? Sasa mtu amsimamie msanii wake alafu yeye anune au afanyeje? Wanachukua vitu vya studio ndo wanaviposti pale. Kelele unazozisikia zile ni wimbo wa Burna Boy wakati wako studio. Sasa msijumlishe vitu ambavyo havipo, mnaenda kumtwisha mtu uongo ambao haupo. Nao wazungumza uongo. Ndio maana nikakwambia brother, ukiwa unanioji mimi ni mzee wa facts. Ndio maana mimi nafanya kazi na watu wanaojielewa. Mimi nikikuona hujielewi naachana na wewe, sina time na wewe, sihangaiki na wewe.
Mm.
Ndio maana mimi nafanya kazi na Diamond kwa heshima. Lakini kuna msukule wa pale upo, kuna limsukule liko pale, roho mbaya, hapendi kuona mtu yote akiwa karibu na Diamond, hapendi kuona mtu yote Diamond akimzungumzia vizuri, anaenda kutengeneza jambo ili asimzungumzie vizuri. Wewe ni msukule, una akili, ridhika na unachokipata, acha na wenzio wapate kile ambacho kinachotakiwa kupata, sababu riziki ya mtu huizuii brother.
Yeah, sure.
Ndio maana mimi nimuona Baba Levo akizungumza sijui kwenye interview, anamzungumzia H Baba eti ili analibia mimi kwenye makampuni. Yeye ana kazi gani anayoifanya? Ana kazi gani anayoifanya? Makampuni yanakufuata wewe kwa mgongo tu, wanasibu Abdul, sio wewe. Huna jipya. Huna jipya. Ndio maana kila siku mara mimi mtoto wa fulani, mara mtoto mimi si mtoto wa Nasibu. Ili mradi tu kumdanganya mtoto wa watu tu kuona wewe kama vile una shobo naye, lakini wewe ndio mtu wa kwanza kuvujisha mambo ya pale. Si niongee. Anayevujisha vitu vya pale nani? Si yeye mwenyewe.
Nani Baba Levo?
Akikaa na wenzio kule kwenye makamari anazungumza nini?
Lakini kwenye kamari kule si ni ambassador tu kama
Utazungumza nini kukiwa na mpinzani wa mwenzio? Zaidi ya stori zenu nyinyi ambazo za kumsema yule ambaye tu hayupo. Unafikiri utazungumza nini? Yaani kutole tu mfano. Ali Kamwe, si ndio? Na msemaji wa
wa Simba Ahmed Ally.
Simba.
Mm.
Wakikaa utazungumza nini?
Wanapiga stori za mpira.
Sasa yule haitakiwa akutane Harmonize na Diamond ndio azungumze, sio wewe. Utazungumza nini ili huyu akuelewe? Na ndio akasema mimi napewaga mahela, napewaga mahela, napewa hela. Unapewaje hela bila kupeleka siri za uongo? Unapewaje hela bila kupeleka siri za ndani? Siwezi mimi eti niko na Diamond afu eti nijionyeshe sijui niko. No, hayo maisha huwa hayapo. Huo ni unafiki. Kwa msukule wa pale unahangaika sana. Ndio maana siku anamzungumzia Chibaba, mimi nimwangalia nikacheka. Alafu anazungumzia tu kuhusu, ndio maana hata kampuni ambazo nafanya nazo mimi kazi nikaona kama H Baba ile sehemu kama sijui inakuwa kama yani bwana nimweke tu Mwijaku. Sasa anataka nitoe siri za kampuni hapa. Anataka niseme anayowafanyia watu wengi. Anataka niseme nizungumze anayowafanyia waandishi wa habari wa Tanzania, wa nchi hii. Anataka nizungumze. Anataka niseme anatumia trending ya makampuni kupitia jina lake yeye. Yaani kampuni inalipia promotion ya kampuni, anajipitisha yeye, aandikwe yeye. Tuzungumze hivyo vitu kiundani zaidi. Ana kitu gani kipya? Hebu tuulize, yeye ni nani ya ndani ya nchi? Yeye ni nani? Nani anamjua? Alifanya mziki kwa level gani?
Usitupigie kelele brother. Usifikiri kila mtu na wewe mko sawa. Mimi siko sawa na wewe. Wewe unahangaika kila siku pambana na mziki wako. Mimi napambana na mziki wangu sababu mimi mziki naufanya mimi. Hakuna anayefanya mziki naufanya mimi.
Yeah, sure.
Sasa usijilinganishe eti kumzungumzia H Baba kama vile watu wengine sio mdharau H Baba. Ni wewe tu, sio watu wengine. Mimi na mishe nyingi za kufanya tofauti na wewe. Hapo mimi sinaga unafiki. Kwa ndio maana hapa namwambia Msukule, acha kuzungumzia watu kwa kuharibia maisha yao na tonge lao. Wewe unajenga sasa hivi kwa matangazo kwa sababu ya pesa za watu na dhuluma za watu wengine, jasho la watu wengine, dhuluma unazozifanya kwa watu wengine ndio unapambana kujenga sasa hivi. Kwa hiyo ukisikia kuna mtu ambaye wewe unamfanyia dhuluma amejenga, unaumia. Yaani unamfanyia dhuluma afu anajenga, unaumia. Usiumie. Kujenga ni majaliwa ya Allah. Kama umejaliwa wewe ni wewe, mwache mwenzio atapambana, atajenga pia. Usiende kumhukumu mtu mbele vyombo vya habari kuhusu nini ndugu yangu? Hizo roho zenu mbaya za wewe na mwenzio sio sisi. Mimi wakandaziwa sina hiyo roho. Mimi siwezi kukaa eti nikuzungumzie wewe vibaya sijui kwa makampuni ili weje. Haya, tukae mimi na wewe tuzungumze tu, wewe una faida gani kwenye kampuni? Kampuni zote
Kwa H Baba anataka kuniambia sasa hivi endorsement zimepungua sana kwako.
Nani? Ingia kwenye peji yangu zaidi ya 9. Nimekuambia kitu ambacho ukifanya naye kazi sehemu moja, yeye anahisi kama wewe utampindua, ndio cha kwanza. Anaenda kukutengenezea fitna ambazo zikusababishie wewe matatizo. Ndio leo niwaambie nyewe makampuni mnaofanya kazi na Msukule, kuwajali ana matatizo ambaye ndio Msukule. Msukule ana shida. Alafu naona mnampa kipaumbele kwenye vitu ambavyo baadaye vitakuja kuwaletea shida. Sababu yeye anaenda kutukana watu kupitia kampuni zenu. Msanii akija kurudi return yake atakuja kurudisha return kupitia hizo hizo kampuni. Aya, mtabaki salama?
Hapana.
Kwa sababu kama mtu anamtukana mimi sababu ya kampuni, mimi nitarudisha na nitahitaji hiyo kampuni pia. Nani atakayeharibikiwa? Sababu nitaongea ukweli. Yes, anaficha mambo ya mikataba, mimi nitaweka na nitamwambia sasa, una ushahidi, niletee mkataba tuonyeshe Watanzania mimi alipo shilingi ngapi. Ili sasa watu waingie kujua ukweli kuhusu kinachoendelea.
Okay.
Watu tunaishi kwa heshima.
Kwa kauli hiyo sasa H Baba anataka kuniambia na Diamond Platnumz pia naye akae kwa tahadhari, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wako karibu sana na wanajua vitu vingi sana vya Diamond Platnumz.
Mimi nafanya kazi na Diamond kwa upana mkubwa sana. Kazi ninayofanya mimi, labda mtolee mfano. Usimuona Wasafi Bet? Mimi na mkataba na Wasafi Bet. Hata uwe umeisha. Wamenitendea mazuri. Tazungumza mazuri ya Wasafi Bet walionitendea mimi. Tazungumza mazuri ya Diamond ambayo kanitendea mimi. Mimi sina unafiki. Mimi ukifanya uozo mimi nazungumza, kwa sababu wewe ukizungumza ndio mimi nitazungumza. Usifanye kitu kumharibia mtu. Yule mwamba alikuwa anaongea kwa sababu ya kampuni na kampuni baadhi ambazo anafanya nazo kazi kuniharibia mimi kama H Baba. Anataka rafiki yake yule Migurubaja yule mwenzio anaotoka kule sehemu moja ndio waonekane wao tu. Ndio maana kila siku wakawa wanamshambulia Doto. Unamshambulia Doto kwa lipi? Mungu anagawa riziki kwa kila mtu. Ndio maana riziki inagawa kwa mafungu. Kila mtu ana fungu lake. Hizo fitina zenu mzomfanyia Doto mzomfanyia zimewasaidia nini? Doto si hapo anaendelea. Haya, wewe ambaye ndio leo unaanzisha hizo fitina, una nini sasa hivi? Anafanya kazi na kampuni ngapi? Sio ovyo anahangaika sasa hivi anakimbia tena tunaanza tena mambo sio ya kelele ambazo hazina maana. Na msi tu ukikaa na mtu linda heshima yake. Usiwe kiherehere wa kwenda haya. Alikuuliza juzi hapa sasa kulikuwa na festival. Sawa? Akaenda festival moja ya Kigoma. Sawa, ya mwanadada yule. Kafika kule kuna matukio kayapiga. Asifikiri mimi sijui, najua ipo siku utamchana unakosea. Msukule unakosea. Usiwaonee wadada, usiwaonee wanawake. Waheshimu wanawake. Hebu nitajie wasanii wanaotambulishaga yeye, anasema hawa wasanii wapo chini yake ya lebo, wako wapi leo? Mbona mumuulize? Mbona muulizaje? Alianza mwanadada mmoja hivi ambaye juzi Kigoma amemzuia hata kupanda kwenye show. Yaani show sio yake, mwanadada katumia nauli yake kwenda Kigoma. Nisikilize kwa makini. Kwenda kufanya tamasha la mwanamke mwenzie.
Lakini Msukule kamfuata mwanamke kumwambia huyu dada asipande hapo, yaani akipanda mimi na wewe tunagombana. Dada tukatumia nauli. Na wewe mdogo wangu Nandy unaenda kumsikiliza yule kwa lipi? Mdogo wangu, shughuli ni yako, yule haimuhusu, yeye ni mwanamke mwenzio. Dada tukapoteza nauli, kaja mpaka kule, hajapanda kwenye show, kila kitu. Haya, hebu niambie, ni sawa? Si vyema. Tamasha lako zuri, ndio maana hata wasichana wenzio wanakuja kukusupport wewe. Umemsikiliza yule Msukule, shughuli ndio imeanzia hapo. Haya, katoka pale, angalia sasa. Huku kuna tamasha lingine huku la upande wake yeye. Wewe unajua akienda kule anazungumza nini? Alishatambulisha msanii mwingine mpya majuzi hapa, mwembamba mwembamba. Aliishia wapi huyo msanii? Kwa mbwembwe zote aliishia wapi? Ndio matokeo muwe mnauliza wanaendaga wapi? Anafanyaga nini?
Manake hana uwezo wa kusimamia wasanii.
Sio kusimamia. Waandishi wa habari mnatakiwa mwatafute wadada, muwe mnawauliza, kusije kuwa kuna kitu kinaendelea ambacho ni kibaya. Tuheshimu dada zetu. Yaani sielewi nchi hii kuna watu hawataki kuambiwa ukweli kwa sababu ya kitu gani? Alitambulisha wasanii wako wapi? Awaambie watu. Simetambulisha kwa mbwembwe, waambie tena watu bana, wasanii bana wale 1 2 3 wako wapi? Usizuie msanii asipande kwenye jukwaa la mtu mwingine. Usizibe riski ya mtu mwingine. Kama msanii uliachana naye wewe, unamfuatilia nini? Haya, msanii kasafiri Dar es Salaam kwenda kwenye shughuli ya mwanamke mwenzie, wewe unaingilia kuhusu nini? Afu wewe mwanaume. Si unafiki ndio ninachokwambia jamani, mwangalieni mwamba. Wallahi wa billahi nakwambia hivi, mimi naongea, achukie asichukie, aache roho mbaya. Yoyote aliyopo karibu na pua ya ajali amwambie Msukule kwamba aache roho mbaya, haitamsaidia. Brother, mimi natokea familia ya kimaskini brother. Mimi natokea familia ya kimaskini kabisa.
Yeah, sure.
Sipendi kumwona mtu akiwa na roho mbaya kwa mtu mwingine ambaye ni maskini mwenzie. Sipendi kuona hicho kitu. Ndio huwa anapinga kila siku. Ndio nilikwambia mimi bora nife maskini kabisa, lakini niwe naongea kitu ambacho sijakipenda ama kupendezewa. Usivae shuka ukajifunika ili uamke asubuhi kumekucha, ukasahau kwamba utajifunua tu shuka kupitia ndoto, kupitia mambo mengi ya usiku, lakini unahisi umejifunika pia. Ni utoto. Acha roho mbaya, Msukule. Pua ya ajali haikusaidii kitu brother. Kwenye nini?
Mwisho kabisa nikikutana na Baba Levo nimwambieje?
Ukikutana na Msukule wewe mwambie dunia tunapita. Mwambie kabisa na umwimbie dunia tunapita, kila kitu kitabakia. Muimbie tu hivyo ajifunze maisha hayako hivyo. Diamond ni mtu wa watu bana, usimkumbatie wewe yani kama vile wewe sasa ndio umekuwa yani kama vile yani asisaidie na wengine. Hapana, acha roho mbaya.
Ila ni mwanao yule.
Mimi sina wana kwenye roho mbaya. Diamond ni mtu wa no.
Ni mshikaji wako yule.
Diamond ni mtu wa watu.
Mlikuwa wote Wasafi Bet bana.
Diamond anapenda watu. Nipo naye na niko naye, namwambia ukweli, amwache Diamond aendelee na upendo wake kwa watu wengine. Isiwe wewe kila siku tu nataka usaidiwe wewe, kelele wewe, makampuni yakusaidie wewe tu. Wewe ni nani? Uliumbwa peke yako?